Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna Oketch pamoja na Diamond Naseeb Junior, hii ni familia bwana, ambapo tunaona miaka miwili iliyopita waliweza kufanikiwa kupata mtoto, lakini leo bwana naweza kusema kwamba ni sikukuu nyingine kwa Diamond, ambapo tunaona ni kwamba Diamond anatimiza miaka kadhaa, na pia tunaona ni kwamba Diamond ameweza kuwa katika consistency ya umaarufu miaka takribani zaidi ya 10, na pia tunaona ameweza kubarikiwa bwana watoto, au sio? Yaani katika watu ambao wanaweza kusema kwamba amebarikiwa watoto, basi Diamond hapa East Africa ameweza kufanya wonders, au sio? Ameweza kufanya wonders, lakini pia tunaona leo bwana mzee mzima ameweza kufikisha miaka 32. Sasa ngoja nikusomee wasifu wake, ni kwamba Naseeb Abdul Juma Isaac, popularly known by his stage name Diamond Platnumz, is a Tanzanian bongo flava recording artist, dancer, philanthropist and businessman from Tandale, Dar es Salaam. He is the founder and CEO of WCB Wasafi Record Label, Zoom Extra and Wasafi Media. Au sio? Yani huyu jamaa huyu anajulikana kwa jina la Naseeb Abdul Juma Isaac, na jina lake maarufu ni Diamond Platnumz. Amezaliwa Oktoba 2, 1989 na pia ni Mtanzania ambaye ni ana record Bongo Flava, lakini pia ni dancer, lakini pia mfanyabiashara kutokea pale Tandale, lakini pia ni mmiliki au mwanzilishi wa WCB Wasafi, record label hiyo ya WCB Wasafi, Zoom Extra, au sio, na Wasafi Media ambayo ni radio pamoja na TV. Sasa leo ni kwamba ni siku yake muhimu sana Diamond Platnumz, lakini pia tunaona ameweza kufikisha ameweza kufanikisha mambo mengi sana katika muziki wake wa muziki, mambo yake ya muziki, ambapo ameweza kupata mafanikio makubwa, ambapo yeye active ameweza muziki 2009 mpaka leo. Na pia lebo yake, lebo ambazo zinamiliki kazi zake ni WCB pamoja na Warner Music Group kutoka kule nchini Marekani. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli ameweza kufanya makubwa sana. Sasa basi katika maisha yake tunaona Diamond ni Muislamu, lakini pia with the former partner ambaye ni Zari waliweza kupata watoto wawili, lakini pia ameweza kupata mtoto wa tatu kutoka kwa Tanzania Modo ambaye ni Hamisa Mobetto. Na pia 2019 aliweza kudate na msichana kutoka pale nchini Kenya Tanasha Donna with whom he fathered one son, ambapo ameweza kumbariki kupata mtoto mmoja ambaye alizaliwa Oktoba 2019. Kwa hiyo akisema the two have since separated with Tanasha flying back to her home country Kenya. Manake Tanasha aliweza kurudi nyumbani kwao Kenya. Alafu anasema Diamond na ndugu yake ambaye ni DJ socialite, come DJ ni Romeo Abdul Jones, professional known as Romy Jons. He also has two sisters, musician Queen Darleen and entrepreneur socialite Esma Platnumz. Kwa hiyo tunaona ni huu ni wasifu wa Simba. Sasa siku ya leo Tanashadonna Oketch ameweza, yani ni yupo kule Zanzibar, na tunaona ameelekea katika mambo yake ya kimuziki, lakini unaambiwa kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ni namna fulani ambavyo ameweza kumDM Simba na kuweza kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Na leo kwa kuwa ni baba mtoto wake, ni siku yake kuzaliwa, basi sio kesi ni kwamba kuweza kumuishi siku na kuweza kumuishi birthday na pia kuweza kumlisha keki kwa namna moja ama nyingine. Hii inaashiria kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ni mtu tofauti kidogo, huwa hold vitu fulani kwenye moyo wake kama watu wengine. Kwa mfano unaambiwa kwamba Tanashadonna Oketch ameweza kukutana na Simba kwa kuwa yuko Zanzibar. Zanzibar ni karibu sana na pale jijini Dar es Salaam. Na pia tunaona kabisa kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo Tunaona wasanii wengi sana ambapo wanaendaga kushoot video. Kwa mfano tunaona Alikiba aliweza kushoot video ya Dodo na pamoja na Hamisa Mobetto ambaye ni baby mama wa Diamond, lakini pia tunaona Tanashadonna Oketch ameweza kufika pale kwa ajili ya mambo yake ya muziki. Kwa hiyo aliweza kufika jana, lakini pia leo ni siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz. Pia kuna mambo fulani fulani tunaona ni kama Tanasha hajaamua kuweka wazi kuhusiana na kumuishi. Kwa hiyo tunaona Tanasha pamoja na Simba ni kwamba siku ya leo wanaweza kukutana pale Dar es Salaam, na unaambiwa kwamba the way ambavyo Tanashadonna Oketch pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote, Uncle Shamte, tunaona ni kwamba wanaweza kukaa chini na kuweza kumuita Tanashadonna Oketch kwa sababu tunaona safari yake ni ya kimuziki, lakini pia kwa kuwa leo wana celebrate, nazungumzia Mama Dangote na familia ya WCB nzima kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Diamond, basi wanaweza kumwalika pia Tanasha kwa sababu hayuko mbali na Dar es Salaam. Kwa hiyo pia anaweza kufanya mchakato wakaweza kumuita kuweza kusherehekea kwa pamoja, kwa sababu tunajua kwamba Diamond hana ubaya wowote na Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo wanaweza kufanya kitu kikubwa sana katika kusherehekea siku ya leo. Kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch anaweza akafanya kitu kimoja ambacho ni kizuri sana kuweza kukutana na Simba kwa mara nyingine, kwa sababu ni muda mrefu sana. Tunakumbuka mwaka huu mwanzoni aliweza kumuita Tanasha, wakaweza alikuja pamoja na Naseeb Junior, waliweza kufanya vitu kadha wa kadha, waliweza kufurahi, waliweza kuenjoy. Kitu kama hiki kinaonekana kabisa kwamba ni upendo wa hali ya juu, na pia tunaona kabisa ni kwamba ni watu ambao wanaoheshimiana sana. Kwa hiyo leo ni siku nzuri sana, Oktoba 2 tunaona kwamba Diamond anatimiza miaka 32, lakini pia ameweza kufanya makubwa sana. Lakini kitu ambacho cha kujifunza ni kwamba Simba huwa hana ubaya na wanawake, wanazungumza wake zake. Na pia inapotokea jambo kama hili wamekuwa wakishirikishana hapa mara moja kwa namna moja ama nyingine, na pia kuweza kushirikia kwa pamoja mafanikio. Tunaona aliweza kumuita Tazari na watoto wake waliweza kuenjoy life pamoja na baba yao. Hii inaashiria kabisa kwamba Diamond bado anawapenda sana, pia anawakubali sana, pia anawa appreciate sana na anawaheshimu sana kama wazazi wenzake. Kwa hiyo tunaona Diamond siku ya leo ni kama atalishwa keki ya upendo na Tanashadonna Oketch kuweza kusherehekea birthday yake, na pia tunaona hawataki kuweka vitu katika social media, lakini ni kwamba unaambiwa kabisa kwamba Mama NJ ambaye ni Tanashadonna Oketch ni mtu ambaye na Diamond ni mtu ambaye anamkubali sana Simba na pia wanaheshimiana sana. Kwa hiyo hawezi kukataa kwenda pale kula keki pamoja na Diamond Platnumz. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.